Na mtazamaji wa Uhondo TV, karibu karibie katika miongoni mwa zile habari zilizojiri mapema leo. Langu jina Debora Munisi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameiagiza Wizara ya Afya iendelee kuhamasisha taasisi na wadau kuchangia maeneo muhimu kama ya afya, hasa yanayoigusa jamii ikiwemo fistula na saratani ambayo yanaisumbua jamii. Akizungumza na mamia washiriki wa mbio za hisani za NMB leo Jumamosi Oktoba mosi 2022 kwenye viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu amesema serikali pamoja na jitihada zake za kutoa huduma bado inahitaji kuungwa mkono na Watanzania na yeyote ambaye ameguswa na jambo hilo ili kunusuru maisha ya mama zetu.
Wizara ya Afya iendelee kuhamasisha taasisi na wadau kuchangia maeneo muhimu ya afya hasa yanayogusa jamii kama haya ya fistula au saratani ambayo pia inasumbua sana jamii zetu. Ndugu washiriki, utaratibu kama huu wa benki ya NMB kusaidia jamii ambao umeonyesha mafanikio makubwa ya kuchangia shilingi bilioni 1 kwa miaka 2 tu badala ya miaka 4 ni wa kuigwa na taasisi nyingine ili tuweze kukusanya fedha zaidi kwenye magonjwa mengine zaidi ambayo yanasumbua jamii yetu. Nitoe wito kwa taasisi nyingine kuendelea kushirikiana na serikali kuchangia shughuli mbalimbali za maendeleo ili kuweza kutatua changamoto zilizopo kwenye jamii yetu. Swala la kuchangia maendeleo na utatuzi wa changamoto ya jamii ni la Watanzania wote. Kwa umoja wetu tutashirikiana, tutaifanya Tanzania yetu kuwa salama na kila Mtanzania atabaki kuwa salama. Hivyo basi, makampuni mengine yanayofanya biashara yaendelee pia kushiriki na taasisi ambazo zimejitoa katika kuweka mipango mbalimbali ya kusaidia ndugu zetu wengine. Baraza la Michezo nchini liendelee kusimamia mashiriki ya michezo ambayo yanaandaa mipango mikakati yake katika kusaidia jamii kupitia michezo. Kwa kufanya hivi, inasaidia pia na Watanzania kupata fursa ya kufanya mazoezi ya mwili na kuwa na afya njema, hasa katika michezo ambayo inajumuisha wengi kama hii marathon, lakini pia jogging clubs, mazoezi ya viungo kwenye nyumba maalum. Haya yote tunayahitaji ili Watanzania waweze kushiriki na wapate afya njema. Lakini pia Chama cha Riadha Tanzania kiendelee kuhamasisha na kuhakikisha kwamba mbio nyingi ambazo zinashamiri zinaratibiwa vizuri. Agizo hili nimeshalitoa mara kadhaa la kuratibu vizuri hizi marathoni zote ili kila marathon iwe ni endelevu kwa kila mwaka, na kila taasisi ambayo imeamua kuandaa marathon iendelee kuandaa marathon hiyo kila mwaka. Tukifanya hilo, tutakuwa tumewatengenezea fursa wa Tanzania kwa kufanya mazoezi yao.
Nikusiendelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali zinazokujia hapa hapa.